Chochote. Hatukumbuki kufungwa si mara tano, hatukumbuki sijui tumekosa ubingwa, si hatukumbuki nini. Sisi tunachojua Simba Day mwaka 2000 na ngapi? Malizia wewe.
2 na ngapi? 25.
Malizia kijana wangu. Hiyo ndo Simba Day. Sisi wazee tunaitwa wazee wa vichwa. Sisi hapa wazee wa vichwa.
Wazee?
Wazee wa vichwa.
Bwana, kabla sijaenda huko bwana, tudia Mohamed Dewji akitambulisha bodi nzima ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba.
Yeah.
Mwanadada Barbara amerejea ndani. Tuambie wana Simba, mna furaha kiasi gani?
Anaitwa Madam CEO, the Revolution of Football in Tanzania, hususan ndani ya Simba Sport Club. Unajua Barbara, labda kidogo niwakumbushe watu kama wamjui. Barbara yeye ndio alokataa udhamini wa ligi, yani GSM kudhamini ligi kuu, yeye ndio alopinga. Na alisema kama GSM atadhamini ligi kuu, logo yake haitokaa kwenye jezi ya nani? Kwenye jezi ya Simba. Ni dada mpambanaji, kaipambania timu ya Simba Sport Club. Urejeo wake ndani ya Simba, wana Simba wote tumefurahi. Moja kilio cha wana Simba ni Barbara Gonzalez kurudi ndani ya Simba Sport Club. Barbara Gonzalez is back in Simba Sport Club. Hiyo kitaalamu sasa. Barbara Gonzalez is back in Simba Sport Club. Yaani anakuja kupiga msasa. Na Barbara kama ananiona, kitu cha kwanza akiingia ndani ya Simba, kazi ya kwanza kupinga udhamini wa vilabu vinane kwa mdhamini mmoja ambaye anadhamini timu moja. Yaani huyo mdhamini mkuu wa timu moja kudhamini vilabu vingine vinane. Yaani hatuwezi kushuhudia timu ligi ijaanza tayari ana pointi 46 mkononi. Hiko kitu sasa tukitaki. Na kama bodi ya ligi hataki kumsikiliza Barbara, hawataki kubadilisha huo mfumo, na mshauri Barbara tupeleke maombi kama Spain, kama Uingereza, kama Misri, sisi twende tukacheze ligi na wenzetu, kwa sababu timu tunayo ina uwezo wa kucheza ligi yoyote. Jezi tunazo za international jezi. Kwa sababu jezi zetu sisi ni viwango vikubwa international. Jezi na scan hii hapa. Yaani una scan jezi. Ndugu zetu una scan lailoni. Yaani jezi za Yanga una scan lailoni, unaangalia lailoni, una research. Je, ili lailoni original fake? Sisi una scan jezi. Bidhaa unaoivaa unatakiwa uiscan. Hauwezi ukascan lailoni afu tunaangalia eti jezi original fake. Pale unaposcan una scan lailoni, unaangalia lailoni fake au original, si ndio? Kwa hiyo sisi tumefurahi wana Simba, Barbara Gonzalez kurudi. Tumefurahi wana Simba, mzee Magori kuja pale. Moja ya matakwa yetu mashabiki na wanachama wa Simba, moja ya maombi yetu mashabiki na wanachama wa Simba. Halafu waambie dabi hii ya tarehe 16 tunakuja na nguvu moja, Simba yenye muungano. Narudia, dabi hii ya tarehe 16 waambie tunakuja Simba ikiwa na muungano mmoja. Hakuna kitu kibaya kama tukienda kucheza dabi hatuna muungano. Ile dabi ya mwisho tuliocheza unaona kabisa Simba ilikuwa haina nini? Muungano. Unaona kabisa taarifa ilitoka saa 7 mchana. Kila mwana Simba anaongea kwake. Simba hii dabi hii tunaenda kucheza kama tu kauli hiyo moja. Baba, mbele hapo una Selemani Mwalimu. Lipo mbele bali imesimama Selemani Mwalimu. Hapo kocha kashaniambia, Mandala nakuja kupiga mpira education football. Kwa hiyo Soa anacheza namba 9, huku pembeni anacheza Mkwala, yani winga moja tunaua. Huku pembeni Mpanzu Gravity Person People anasimama pembeni Mpanzu. Mpanzu Gravity Person People. Hapa katikati na kupigia soft midfield. Do you understand soft midfield? Do you understand soft midfield? Yaani maana yake kiungo namba 8 na namba 10 wanacheza viungo wachezeshaji. Yaani namba 10 anacheza Maema, namba 8 anacheza Ahoua. Hiyo inaitwa soft midfield, educational football. Huo ndio mpango tunajia na Yanga. Nyuma sasa namba 6 tunakuja kukuwekea harding midfield Kante. Yaani huyo Kante kipindi anaondoka kwa Senegali kasababisha majonzi ya nchi nzima. Kante anakuja kufundisha viungo anachezeshaji hapa katikati. Sisi tuna hasira, tunahesabu Yanga walitufunga magoli mangapi raundi ya kwanza. Tunahesabu mechi zote 5, magoli yaliyotufunga tunajumlishia ndani ya mechi moja, anarudi magoli yao yote. Tunajumlisha mechi 5 zilizofunga zote, tunahesabu magoli, tunaambia magoli yote tunarudisha katika mechi moja. Tunamkabidhi Soa goli 3, Mpanzu goli 3, Ahoua goli 3, Maema goli 3. Kila mtu afanye anachotaka yeye. Simba is back. The return of champion Simba Sport Club. The return of king on football in Tanzania. Simba Sport Club ndio timu pekee ambaye imepewa dhamana ya kutetea mpira Tanzania.
Simba sisi ndo tumepewa dhamana, tumepewa kibali kutetea mpira Tanzania, na ndio maana kipa yoyote Tanzania wale lazima atokee Simba. Kama mnakumbuka Mwameja alikuwa Tanzania wani katokea Simba, Kaseja katokea Simba, si ndio? Manula katokea Simba. Tunamuona kuna Tanzania wani upo JKT, tukaenda kuwaomba wanajeshi sisi JKT tunaomba mtugee huu Tanzania wani yule pale Simba.
Mmeomba hamjanunua.
Wale makamanda wale. Makamanda fikiri unaendaenda ovyo ovyo. Unamkuta mtu kanuna na kuangalia hivi. Kala dude na kuangalia hivi. Lazima uombe. Tumeomba makamanda Tanzania, sisi tumepewa kibali cha kumiliki Tanzania wani. Tunamuomba huyu tukapewa yule mtoto huyo hapo. Hiyo ndo Simba. Kocha Fadlu katupa ahadi wana Simba msimu huu. Kasema huu msimu ndio kufuta machungu ya miaka minne yote wana Simba. Huu msimu wa furaha, kila mwana Simba atafurahi, kila mwana Simba ataenjoy.
Bwana anakosekana Salum Abdallah again kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Hii kwa upande wenu mnaona kama ni nafasi sasa hii kwa brother atupishe kwenye hili jambo?
Kila kitu kina wakati wake. Na kila tunasema kila mtu ana zama zake, si ndio? Huwezi kujua bodi imefikiria nini mpaka kufanya mapinduzi kama yale ndani ya klabu, lakini sisi kama wana Simba yani kama sisi wana Simba tunaona kabisa uongozi walichokifanya kubadilisha uongozi sio kitu kibaya. Kuna kitu amekiona, amekuja Magori kuja kuongezea kitu. Ukimwangalia Magori ni kiongozi bora, kiongozi mzuri. Barbara Gonzalez kiongozi bora, kiongozi mzuri. Watu wengi wanatafsiri vibaya, washaanza oh Mo sikafanya nini? Mo ni tajiri bwenyenye. Mo yule ni bwenyenye, tajiri namba 1 Tanzania, si ndio? Tajiri kijana namba 1 Afrika, ana utajiri wa trilioni 5.5. Mo sio kiongozi wa kuonekana mara kwa mara, ndio maana akatafuta mwenyekiti upande wa bodi. Mwenyekiti huyo ndo anasimamia mambo ya bodi yote, ambaye ni nani? Magori. Huku nyuma kuna mtu anaitwa Barbara Gonzalez, the development of football, Barbara Gonzalez International. Huyu tu tunamhitaji yule baba, sisi tumweke jina gani yule dada? Kwa sababu ujaji wa baba tu ana Simba wote tushachukua ubingwa. Yaani baba alivyotangaza tu jana kurudi Simba, wote tumekuwa mabingwa kama tumechukua sisi ubingwa. Na kama unavyoona sisi ndio yake sasa hivi tunaotamba kwenye nchi hii, mashabiki tunaotamba sisi wa Simba. Yaani leo hii akija mtu kutoka Uingereza, ukiulizwa shabiki yule wa Simba na wa Yanga naye kachukua ubingwa, Mwingereza atakwambia yule wa Simba. Sisi ndio wenye vibe, sisi ndio wenye furaha. Sisi yani kila kitu tuna enjoy sisi. Tuna enjoy sisi, tuna jezi kali. Hii jezi nimevaa hapa na SKC tu. Hala jezi inapuliza kipupwe. Umeme huu hapa. Umeme huu. Umeme dukani sasa hivi 60. Kariakoo 70. Hii hapa. Kariakoo 70. Japo sio bei yake. Kwa thamani ya jezi ya Simba. Na wana Simba sisi ndio tumeomba jezi isiuzwe 45,000. Sisi ndio tumetoa maoni kwa thamani ya jezi ya Simba huwezi kuuza bei sana jezi ya Yanga. Sisi ndio tumeomba. Wenye maduka uzeni jezi ya Simba 70,000 60 ile nyekundu. Ile ya blue uzeni 50,000 50. Japo bei elekeza Jeruti ni 45,000. Ila kwa thamani ya jezi siwezi kununua jezi sana jezi ya Yanga. Yaani mimi mtu 45 na yale mashuka yao nao ni 45,000, tofauti utakuwa wapi? Ndio maana ukienda dukani jezi ya Yanga unaikuta 33,000. Jezi ya Simba nyekundu 65,000 70. Jezi ya blue 55,000 60. Jezi nyeupe 50,000. Jezi ya Simba. Magauni haya majezi ambayo tofauti, ukiwakuta wamejaa hujui ile kuna hamasa CCM au hamasa kwa hujui. Hana majezi yao unakuta 32,000 30 ngapi. Kwa hiyo lazima uone different. We, mimi naona ninavyong'aa sasa hivi. Nikisimama hivi nang'aa Samboy. Sasa hivi ndani nimekuwa Samboy. Nimekula dude langu ile hapa eh. Sasa kija ile kupiga ile cheni langu linaning'inia hapa HB. Unasemaje?
Mandala, mimi nataka nimalize na hapa.
Mimi kwa kweli mimi ni mwaruhusu. Swala nataka gonge kwenye kichwa. Mimi nimemchagua mtu wangu ambaye anigonge kwenye kichwa. Nimemchagua Kisugu na kuomba. JB na kuomba. Mchungaji na waomba wote. Msiniingilie mimi kwangu ni Kevo. Narudia, Kisugu na muomba, JB na muomba. Msiniingilie. Mtu wangu nimechagua kumpa kichwa ni Kevo.
Simba!